Propaganda za kitoto hizi. Ile namba 6 ilitengenezwa makusudi kwa sababu ya propaganda. Mmoja nafikiri kutoka Uganda, lakini leo Yanga wamemteremsha mchezaji mwingine mwanariadha ambaye uwezo wa kucheza mpira mdogo. Na huyu mtu anayekuja uwezo wake hamuingie hata Kisinda, yule ambaye Yanga aliondoka. Brother, kuna vitu vingine vya kufichika, kuna vitu vingine tunasema. Yanga wanamsajili mchezaji kutoka Medeama ya Kongo, anaitwa Maxi, na ameshuka mchana huu.
Tupe eh?
Sasa wanaambia watu kuleta namba 6. Yanga hawana jambo ambalo wanaweza kufanya kwenye nchi, sisi watu wa Simba tusijue.
Bwana
Niwaambie tu watu wa Dar es Salaam Young Africans, Simba kubwa. Ukubwa wa Simba hauishii katika ubora tu barani Afrika. Ukubwa wa Simba kwanza umeanzia kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hii. Maana yake wanakaa wanaangalia nini katika michezo inaendelea katika nchi hii. Hakuna mtu wa Yanga ili nichozungumza anaweza kukana. Nafikiri saizi wanajiuliza umepatikana wapi?
Mzee wa ndani.
Lakini wanamleta mchezaji anaitwa Maxi, anatoka Medeama. Kwa hiyo lazima niseme tu, Simba ni klabu kubwa, ina watu wakubwa, ina watu wana ujuzi, ina watu ambao wanajua nini kinachoendelea katika nchi. Waache propaganda za kitoto hizi. Ile namba 6 ilitengenezwa makusudi kwa sababu ya propaganda ya kutaka watu kuwaficha ukweli uliokuwepo katika nchi hii. Hivi akili tu ya kawaida, dirisha la usajili linafunguliwa zaidi ya siku 12. Yanga hii unayojua wewe inaweza kukaa kimya isimtangaze mtu? Walikuwa hawawezi kutangaza kwa sababu walikuwa na bani, wamepigwa na chama na shirikisho la football duniani FIFA. Na ndio maana niseme tu, niwaambie tu wana Yanga, mficha malazi kilio kitanda.
Bwana, kuna swali nakumbuka niliuliza kuhusu swala la Haji Manara. Vipi, ameshakujibu?
Hawezi.
La haya kuwa mgongoni au pesa?
Hawezi. Uwezo wa Haji naujua, timing yake kuzungumza najua, propaganda za Haji nazijua. Haji hawezi akakaa nyuma ya kamera na kuweza kujibu habari ni hawezi. Sisi tumemjibu. Nilimjibu mimi Baleke karudi Simba Sports leo imemtangaza pale Baleke juu ya ameonekana.
Umeonekana.
Maana yake nini? Timu kubwa haifanyi vitu vya kubahatisha. Nimwambie tu ndugu yangu Haji
Hakujibu.
aendelee kuiheshimu Simba Sports. Simba Sports ni timu kubwa. Haji anajua. Aliwahi kusema Simba ni dude likubwa huwezi kulikumbatia, na ni kweli huwezi kulikumbatia. Namwambia tu Haji, kama kweli anataka pepo ya Mungu, kama kweli Haji mkweli, awatetee wanayanga kitu ambacho kinachotokea mbele yao. Kuna mizigo mikubwa inabebeshwa watu wa Yanga, hawana faida nayo. Haji awaambie udhamini wa haya una tija gani ndani ya klabu yao. Waliambiwa udhamini wa haya upo kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Leo wachezaji wa Yanga wanaubeba mgongoni udhamini wa haya bila kujua faida na maslahi makubwa katika hizi klabu. Niwaambie tu watu wa Yanga wenye uelewa watanielewa, kwa sababu kuna muda mwingine maji hayana nguvu ya kutoka kwenye chupa kwa sababu kuna kizibo juu kimefanyaje? Kimeziba. Lazima atafutwe mtu wa kwenda kuzibua kizibo maji yaweze kufanyaje?
Kwa hiyo masaa 48 ameshindwa au bado Simba jeshi?
Siku masaa 48 hajakamilika vizuri. Lakini niseme tu Haji hana uwezo wa kusimama nyuma ya kamera kulizungumza hili. Kwa sababu atakapokuja kuzungumza hili jambo akitaka kunyosha, Haji yeye kula yake itakuwa shida. Brother, sasa nataka nikupe ndani.
Mimi najua ndio wanamuita Kisugu mzee wa Zaandaani.
Na kama hii atabisha, Haji atoke katika mbele za watu.
Ongea huyo 6,000 aondoke.
Hata hiyo ofisi aliyopewa bure tayari kashaambiwa atoke katika hiyo ofisi.
Kuna ofisi?
Mtafuteni. Si ana nani yake ofisi yake? Mitaa fulani sijui inaitwa Samola, sijui ile barabara inaitwa Samola sijui. Sijui kuna gorofa ya 10 na ngapi pale, sio? Alipewa ofisi ya kufanya shughuli zake pale. Ameambiwa pale atoke. Haji asimame katika watu aambie Kisugu muongo, sijaambiwa nitoke katika hiyo nyumba.
Swala media ofisi ya nini?
Nasema hivi, aseme na akatae. Tupo na tutaendelea kuwa. Na tupo kwa ajili ya Simba Sports. Tutapambana usiku na mchana ili kuhakikisha malengo na mipango ya Simba inakwenda kutimia.
Shukrani.